GB, mambo vipi kwanza?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Mimi niko fresh.
Bwana, Mashujaa jana mmeshinda, lakini Ally Kamwe anasema kwamba Simba mlichomzidi ni ulozi tu.
Yule ni fitna. Sawa, yeye ni fitna. Na kama ulozi yeye ndo alianza kuonyesha na Belouizdad. Kwa sababu alibebeshwa vitu vizito, umeelewa, vikampelekea mpaka akazimia. Umeelewa? Vikampelekea mpaka akafanya nini? Akazimia kutokana na majini aliyoyabeba. Yeye ndo alikuwa amebeba majini.
Ile kwamba sio furaha.
Umeelewa? Wala sio furaha. Furaha ya vipi? Mbona watu wameshinda? Mbona Simba kashinda goli 6? Mbona Ahmed Ally umemwona kazimia? Au Ahmed Ally hakuwa na furaha? Sasa 4 na 6 ipi nyingi? Kwa nini Ahmed Ally asizimie, azimie yeye? Yule alikuwa amebebeshwa majini. Umeelewa? Majini siku zote unapobebeshwa lazima kazi inapotimia inataka kula damu. Umeelewa? Na yule hawakumpeleka moja kwa moja hospitali. Yule kwanza wamempitisha pitisha kwa waganga wao wa kienyeji, afu baadaye ndo akampeleka zao akazugazuga, amempeleka zao Aga Khan. Kwa hiyo kama ushirikina, ushirikina ni wao. Na wao ndo wanaonyesha dalili zote za ushirikina. Hata mechi ya dabi ile walishuka kwa miguu kutoka ufundi. Umeelewa? Kutoka ufundi pale Uhasibu, wachezaji wametembea kwa miguu mpaka uwanja wa Taifa wakaruka ukuta. Walipita mlango mkubwa, muulize alipita mlango mkubwa. Kama wapiti mlango mkubwa, wanaogopa nini? Tafsiri yake kwamba wao ndo washirikina, wanafuata maelekezo ya waganga wa kienyeji. Na ndio maana waingii kwenye mlango mkubwa, lakini kwenye klabu bingwa hii lazima upite kwenye mlango mkubwa. Lakini
Lakini GB 64, kwa kile ambacho Simba Sports Club wanahusishwa na ulozi, wengine wanasema ushirikina, kwa klabu ya Simba level iliyopo nafasi ya 7 barani Afrika, kuhusishwa na mambo kama haya, unaona ni sawa kwa klabu yenu ya Simba?
yule wa jana ni shabiki tu kwa miamko yake, yeye ndo alienda akatoa kile kitu. Kwa moja kwa moja unaona alimuona kipa kuna kitu anafanya nini? Anakiweka. Maana yake Simba sio washirikina. Angekuwa ameenda kukiweka ningesema huyu mshirikina. Lakini yeye ameenda kutoa. Anayetoa siku zote sio mshirikina. Si tumeenda kutoa ili tucheze mpira. Na kweli alivyokitoa kile kitu ndani ya dakika 2 watu wanapata goli 2 fast. Kwa hiyo sisi tumeenda kutoa ushirikina, sio kuweka.
Sio kwamba ameenda kuweka,
Tumeenda kutoa ushirikina.
lakini pale inaonyesha watu wawili, mmoja alitoa, mmoja akaweka.
Mmoja akaja akatoa, yule akawa bado hajapatia. Umeona kuna kitu kiliwekwa chini ya carpet ile ya nani la uwanja. Hebu angalia mashujaa wanavyoharibu uwanja wa watu. Yule mmoja katika enda kutoa mataulo na machupa. Umeelewa? Yule mwingine ameenda kutoa kitu. Umeelewa? Pale karibu na nguzo ya goli ambapo tulimuona golikipa anakiweka. Kwa sababu half time goli lile la kule. Yeye pale palivyoisha mpira akaenda akakitoa kile kitu akaondoka nacho. Wakati anarudi anakiweka tunamuona. Na ndio maana watu wakaambizana bwana kile kitu anachokiweka pale kikatolewe. Kwa hiyo sisi tumeenda kutoa.
Sio kwamba Simba ndio wameenda kuweka, wamekwenda kutoa.
Hapana, hapana. Hatuwezi tukaweka ushirikina. Sisi watu wa ushirikina, ushirikina.
Unaamini kama ushirikina unafanya kazi katika michuano au katika mpira?
Ushirikina haufanyi kazi, ila sometimes uchawi upo. Sawa, sometimes uchawi upo. Uchawi unakutoa kwenye imani. Umeelewa? Kwa sababu uchawi kama ukitaka kuamini upo, uchawi umeandikwa karibuni mara 72 kwenye vitabu vya dini. Umeelewa? Kwa hiyo uchawi ni upo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Musa vile vile alionyesha, alishindanishwa na wachawi, lakini Mungu, umeelewa bwana, akamwambia dondosha fimbo yako. Fimbo ile kwa uwezo wa Allah ikageuka kwa nini? Nyoka ikameza vile vijoka vidogo vidogo vya wachawi. Kwa hiyo uchawi upo. Uchawi upo.
Kwa Simba kuhusishwa na hiki kitu tuliona katika mechi ya Jwaneng Galaxy, pia walihusishwa sana Simba, lakini pia kule South Africa pia mlichoma moto wanasema uwanjani. Vipi kwa tetesi kama hizi, uone kwamba zinaichafua klabu ya Simba?
Ile ya South Africa ule ulikuwa sio uchawi. Umeelewa? Ule kuna viberiti fulani vinakuwa vinatoa moshi fulani. Wao walidai moto, tumechoma moto. Umeelewa? Sasa je, tungechoma moto pichi pale singeonekana imeungua? Ile ni kumtoa tu mchezoni Orlando Pirates, mtu yuko nyumbani kwa hivyo unaweza kwenda kuroga kwenye uwanja wa mtu. Lakini Jwaneng Galaxy alikuja wakawa wanazunguka uwanja mzima kama walivyofanya Yanga mechi ya dabi. Wakawa wanafikia vitu mpaka walinzi ndio walopigana nao, sio watu wa Simba. Umeelewa? Ni walinzi ndio walopigana na wale watu wanawazuia wasifanye vitendo vya kishirikina. Sio Simba. Simba hajafanya ushirikina wa aina yoyote. Wachezaji wa Simba wamefika on time, wamefanya match feeling, wakaja wakafanya mazoezi, warm up, wamemaliza pale wameingia ndani mpaka mechi inakuja kuanza, mpaka mechi inaisha. Wewe uliona dalili gani ya ushirikina? Sisi hatufanyage ushirikina. National alikuja mpaka na mbwa. Alifungwa mara kwanza 1-0, akaambwa bwana wewe unalogwa, akaja na mbwa na anti detecting dog wale, Akawa ananusa nusa kila sehemu, lakini mwisho wa siku akaja akafa tena. Yeye mwenyewe aka appreciate kwamba Simba kweli ni wakubwa na watumii vitendo visivyokuwa vya kimpira. Ame appreciate na ameipa ukubwa Simba. Na ndio maana unaona Simba mpaka sasa hivi CAF wameipa nafasi ya 6 mpaka ya 5. Simba ni wakubwa.
Kwa maana kwamba wale wanaohusisha klabu ya Simba na ulozi kama anavyosema kwamba mmemzidi ulozi, ni kuikosea klabu ya Simba.
Ni kuikosea klabu ya Simba. Sawa, ukimwona mtu anasema mwenzie uchawi, yeye ndio uchawi. Kwanza Yanga ndio inaongoza, sawa, kwa kutozwa faini nyingi zinazoambatana nayo masuala nini ya kishirikina. Kila siku wanapita njia tofauti ambazo, sawa, TFF wamepanga kwenye ligi. Umeelewa eh? Wanapita mara waruke ukuta, mara waingie mageti tofauti. Hata kuna mechi moja na Azam waligoma kuingia kwenye geti kubwa, wakaenda wakaforce wakaruka ukuta, sio wakafunguliwa geti gani. Kwa hiyo Yanga ndo ana mambo hayo, sio Simba. Faini nyingi sana wametozwa da Young Africans, sio Simba.
Kwa katika mechi ya jana dhidi ya Mashujaa, performance ya Simba kuelekea katika mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, unaona Simba ikienda kupenya na kuingia hatua ya nusu finali kama shabiki wa Simba?
Kwanza Simba ukitaka uisome Simba au yani ufanye prediction ya Simba kupitia mashindano ya ndani, unaweza ukapotea. Na hichi alizungumza paka Ibenge. Ibenge anakuambia ukitaka kwenda kucheza na Simba usije ukamsoma kwenye mashindano yake ya ndani. Ligi ya ndani watu wanajuana. Kwa hiyo performance za ligi ya ndani usije ukaichukulia moja kwa moja ndio kipimo sahihi cha Simba. Simba kipimo chake muangalie kwenye mechi zake za kimataifa, the way anavyofanya nini, anavyocheza. Ndio Simba ilivyo. Umeelewa? Mechi za ndani tofauti. Mechi za ndani zina mambo mengi, na hata CAF, hata katika kupanga links zao huwa waangalii ligi ya ndani, wanaangalia mashindano ya kimataifa. Sawa, unaenda kufanya nini? Simba ana mipira miwili. Ana mpira wa kucheza ligi na ana mpira wa kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Na hata huko kwenye kimataifa ana mpira wa kucheza na majanti na ana mpira wa kucheza na timu ndogo ndogo za kina John Ngela za kawaida. Lakini anapokutana na timu kama National, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, Simba anakuwa tofauti kabisa. Yaani Simba anakuwa ni Simba mwingine. Anachukua ule uhalisia wa mnyama Simba, kwamba mnyama Simba anapoenda kumwinda swala, kucha zake anazitoa kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Lakini Simba anapoenda kumwinda nyati, Simba huwa anatoa kucha zote, akili zote na nguvu zote. Ndio Simba alivyo. Ndio maana Simba siku zote inakuwa inawachanganya sana vilabu vya barani Afrika, vilabu vikubwa vya barani Afrika.
Mara mwisho katika michuano ya African Football League Al Ahly waliondosha. Safari hii mnakutana nao hatua ya robo finali. Nje ndani, unaiona Simba ikipenya?
Simba anapenya. Simba tumekutana nao kwenye mtoano, tumekutana nao mechi 4. Kwenye makundi tumekutana nao mechi 4. Kwenye mechi za mtoano mwaka 1986 tulikutana nao, wakaja Kirumba tukawapinga 2-1, tukaenda kwao wakatufunga goli 2-0 wakatutoa. Umeelewa? Lakini ukija kwenye mashindano ya African Football League, sawa, Hapa tumetoka nao 2-2 na sisi tukaenda kwao tukatoa sare ya 1-1 wakatutoa, sawa, kwa kikanuni. Kwa hiyo kwenye mashindano yoyote mtoano, National Rally hajawahi kumtoa Simba kwa aggregate ya point. Umeelewa? Mechi ya kwanza alimtoa Simba kwa aggregate ya goli 1, mechi ya pili alimtoa kwa kanuni. Simba ana pointi 2 goli 3, National ana pointi 2 goli 3. Simba anatolewa kwa kanuni kwa sababu aliruhusu goli 2 hapa nyumbani, yeye alienda kule alipata sare ya 1-1.
Tumezoea kuona Al Ahly kwenye michuano hii wakifika hatua ya robo finali, nusu finali wanabadilika kabisa. Huoni kwamba itakuwa kikwazo kwenu kutinga hatua ya nusu finali?
National anabadilika kwa timu zingine, sio Simba. National kweli akikutana na timu zingine huwa anabadilika sana kwenye hatua za mtoano, lakini sio Simba. Mechi za Simba na National Al ndo derby of Africa kwa sasa. Wamekutana mechi 8, Simba kashinda mechi 3, National kashinda mechi 3, National katoa sare Dar es Salaam, Simba ameenda kutoa sare Cairo.